Mlitoa taarifa msikiti wa Jamia kuwa mtafungua misikiti, lakini baadaye mkatoa taarifa mkasema mmeiahirisha, sijui kipi kili.
Statement tuliyotoa ni kwamba kwa sababu ya requirement au watu walipewa ruhusa kufungua misikiti, lakini katika ruhusa hiyo ilikuwa kwamba misikiti katika session moja isiwe na watu zaidi ya 100. Sasa hii ilikuwa kipengee ambacho kikawa kigumu. Vipengee vyote vile vingine vya kuosha mikono, vya kuwa na barakoa, vya kuweka social distance na nini, vipengee vile vyote havina matatizo yoyote. Lakini katika kipengee hichi cha watu 100 kwa Jamia Mosque tukaona kwamba ni kipengee kigumu kwa kidogo, kwa sababu pale msikitini wafanyikazi wetu peke yake wanafika zaidi ya 120. Kwa sababu sio msikiti peke yake, tuna msikiti, tuna Horizon TV pale, tuna idara mbalimbali, tuna information center. Kwa hivyo wafanyikazi wetu peke yake wametosha kuswali pale, na itakuwa hamna haja ya kufungua, kwa sababu watu itakuwa ni vigumu kuchagua nani ataingia na nani hataingia kwa kipengee hicho cha watu 100 peke yake. Na kwa sababu hiyo tukasema wacha kwanza tusubiri, tuangalie hali vile itakuwa, na inshallah baada ya wiki mbili tatu tutaangalia vile hali itakuwa, kwa sababu zile guidelines tulizopewa na Ministry of Health na pia Interfaith Council ni kwamba kutakuwa na pre-phase. Hii ni inaitwa pre-phase session, phase, pre-opening phase. Alafu kutakuwa na phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4. Sasa katika hii pre-phase ndio wameweka shurut kwamba watu 100 wasizidi watu 100 katika session moja. Lakini katika phase ambayo inakuja shurutu hiyo itakuwa haiko, na msikiti utaweza kupima watu tu ambao wataweza kuingia, lakini lazima wawe katika distance ya mita 1.5, wasiwe chini ya mita 1.5. Kwa hivyo wale ambao wataweza kujaza msikiti kwa mita 1.5 itakuwa ni sawa kwao.
Labda niseme na Sheikh Bini katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Sheikh, kuna baadhi ya misikiti ambazo misikiti zote zilikuwa zifunguliwe, kuna baadhi ambazo zimefungua na zingine hazijafunguliwa. Labda kauli yako ni nini kuhusiana na swala hili?
Kwa hakika mawasiliano naona kidogo sikupati vizuri, lakini kwa hakika hapa Eldoret kuna misikiti kama Uasin Gishu County kama misikiti 47 hivi, lakini misikiti iliyofunguliwa saa hii ni misikiti kama mitatu, na sababu yake misikiti hiyo mingine isifunguliwe ni masharti yaliyowekwa hawawezi kuyatekeleza. Kuna namna nyingi kama huyo shekhe alivyozungumza msikiti wa Jamia, shida lao kubwa ni idadi, hawawezi, na wengine wana shida nyingine ambazo hazifanani na hizo. Mfano, misikiti mingi ya mashambani hawawezi kutekeleza masharti ambayo yamewekwa kwa sababu ya umaskini. Unapoambiwa uwe na kifaa cha kupima, sisi dada yangu Kalthum hatuna shida ya usafi kwa sababu usafi ndio maumbile yetu Waislamu. Kuanzia mbele mambo ya usafi ni kitu juu yetu. Lakini sasa unapoambiwa ununue kifaa kile cha kupima shilingi 8,000 ama 12,000, msikiti wenyewe busati haina. Sasa wakaona kuliko wafungue msikiti kisha polisi iwe ndio sababu watakuja kuwatembelea na kuwatia nguvuni, wakaona afadhali wasifungue. Lakini na mengine ambayo imefanya misikiti ya Uasin Gishu isifunguliwe ni kama hayo yaliyoelezwa. Mfano umri. Imamu jukumu lake ni kuwaelimisha maamuma masharti yaliyowekwa na jopo lililochaguliwa na serikali, lakini imamu huyu anakuwa amefungwa na mikono. Namna gani atamfukuza yule mzee mwenye miaka 58? Anashindwa. Je, afuate kwa kuangalia ID?
Afuate utaratibu gani wa kumuonyesha ya kwa kuwa anastahiki kuingia ama hastahiki. Kwa hakika dada yangu, haya masharti mpaka yaangaliwe upya, na nimefurahi wanasema hii ni majaribio tu, kwa sababu kama hayataangaliwa upya itakuwa ni ngumu kuyatekeleza, na ikiwa ni ngumu kuyatekeleza ni kama kwamba mtu umempatia chakula kisha umemwekea masharuti ya chakula kile kukipata, ni kama ambaye kwamba umemziwia asile kile chakula. Yeye ana njaa, anataka kile chakula, lakini masharti yenyewe yamekuwa mazito kutekeleza mambo kama hayo. Sisi twashukuru kwanza serikali, baada tulipozungumza wafungue nyumba za ibada, leo mnaona mumeweka misikiti kwa sababu tunaojadili ni Waislamu. Waliunda jopo, na jopo hili ingelikuwa jukumu lao wahusishe kila mtu ama baadhi ya watu, manake huwezi kwenda kwa mmoja mmoja, lakini mfano kuna baraza la maimamu, kuna mabaraza yale fulani yangalihusishwa ili na wao watoe maoni yao. Yale maoni yakiwekwa pamoja, nafikiri tatizo hili dada yangu Kalathum ingelikuwa inatatuka. Kwa hivyo tunachokisema kwa ufupi, matatizo ni magumu, ndio unaona misikiti karibu 44 kati ya 47 Uasin Gishu County hawajafungua.
Huyo ni kauli yake Sheikh, lakini katika kaunti ya Mombasa tuweze kumsikia Sheikh Katada. Tuweze kuona migawanyiko imeweza kushuhudiwa katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya misikiti, kuna baadhi zile ambazo zimefungwa na kuna zile ambazo hazijafunguliwa. Kama kuna baadhi ya zile misikiti iliyosalia kufungwa ni kama Masjid Umma Kulthum, Baruk, Baluchi, Konzi, Sheikh Jundan na Sakina. Ni baadhi tu za msikiti ambazo tayari wanaendelea kufunga milango za msikiti. Je, labda uweze kutueleza Sheikh, migawanyiko ambayo inashuhudiwa katika kaunti ya Mombasa ikikuja masala nzima ya kufungua misikiti? Tutakuwa tunaungana na Sheikh baadaye. Umeweza kumsikia Sheikh huyu kutoka mji wa Eldoret, ameweza kuangazia swala zima la umri.
Ndio. Ndio. Umri, ndio.
Umri ni miongoni mwa zile protocols ama zile masharti ambazo ziwekwa na serikali.
Ndio.
Ukiangalia baadhi ya maimamu katika misikiti zetu unaona umri wao ni ule ambao serikali umesema.
Ndio.
Ni baadhi ya changamoto.
Ndio.
Labda kauli yako mueleze mtazamaji.
Unajua, nafikiri tuangalie kati na kati. Masharti ni magumu, lakini ugonjwa pia uko. Unaona? Tusiangalie upande mmoja tu, upande wa masharti. Ugonjwa pia uko. Na sasa ukiangalia kama jana, kuna watu sasa wanapata ugonjwa huu ambao hawakuwa na wanaosema underlying conditions. Sasa inaonekana, na ukiangalia zile namba ambazo ziko kila siku zinapanda. 2-3 months ago nafikiri tulikuwa tunaongea 10, 20, sasa tunaongea tukaenda katika 100, 200, sasa tunaongea katika 400, 500. Na kuna watu wanasema ikiendelea hivi kuna uwezekano tunaweza kufanya yani tunaweza kurudi tena katika curfew, kurudi tena katika lockdown.
Au lockdown.
Sasa tusiangalie manake mambo ni mengi. Kuna almuhimu ni kuchunga maisha ya binadamu. Ni kuchunga maisha ya binadamu. Na katika swala la umri, katika preface umri umewekwa huo mpaka mwaka 58, pre-opening phase. Katika phase 1 umri unapanuka kidogo mpaka umri wa 60. Na hivyo hivyo umri unakwenda wanapanua kwa muda. Hata katika hii preface wamesema dakika 60 kwa kila session ya ibada. Lakini katika phase 1 dakika zinaongezeka mpaka 90. Alafu baadaye zinaongezeka, yani inakwenda taratibu taratibu kufungua. Nafikiri the key word ambayo inatumika ni phased opening, sio kufungua kwa mara moja, lakini kufungua kwa utaratibu. Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho communication ambayo Interfaith Council na County Interfaith Committees ambazo zinakuwa formed sasa hivi, hiyo communication inatakiwa iende mashinani ili watu wajue haimaanishi kwamba age ama umri utakuwa ndio hivyo milele, lakini inaangaliwa kwa njia ya kufungua kwa utaratibu, kufungua kwa utaratibu.
Salim, labda unieleze katika dini ya Kiislamu wakati mwingine tukiswali lazima tuwe tumeshikana hivi kwa hakuna nafasi pale.
Said.
Manake mara moja tushaingia katika jamaa. Lakini endapo kuna zile tuangazie umbali wa mita 1, je, shuruti za sala zitakuwa zimeathirika vipi?
Unajua Khaltum, kuna masala ya dharurat. Dharura ni kwamba kuna emergency.
Emergency. Yeah.
Sheria yoyote inaweza kupindwa au inaweza kuangaliwa tena ikiwa kuna dharura. Sasa dharura ambayo iko ni dharura ya maisha ya binadamu ambayo ni paramount, dharura ya hofu, dharura sasa dharura ya ugonjwa ambao uko. Sasa ikiwa kuna dharura hiyo, kuna mashehe ambao wametoa ruhusa hiyo kwamba ikiwa ni hivyo na serikali imeona kwamba hivyo ndio ndivyo ndio watu wataweza kuswali bila kuzidisha ugonjwa, basi inawezekana na inaweza kupita na imepita inshallah.
Na kuna hili swali la je, mko tayari nyinyi wenyewe kama jamii ya kufungua msikiti kuhusiana na swala zima? Maanake mlikuwa mmejitayarisha lakini sasa mmeahirisha. Nyinyi wenyewe mko tayari?
Alhamdulillah, jamia iko tayari hata kufungua, hata leo tunaweza kufungua.
Naam.
Shida ni kwamba katika phase hii, katika wiki mbili tatu sasa hivi tuseme mpaka wiki ya kwanza ya August, tuko na sharti kwamba lazima tuwe na watu 100. Hii ndio maximum ya watu ambao tunaweza kuweka, na msikiti uko katikati ya town. Sasa watu wale 100 ni nani? Ni wewe Kalthum ukija tukukubalishe au ni itakuwa ni vigumu na tunajaribu tusilete fujo kwenye gates na mambo kama hayo, na watu wengi wakae kwenye gate wakingojea huyu anaingia huyu anatoka. Tukasema wacha kwanza tusubiri. Katika phase ya kwanza ikianza officially, inshallah tutafungua.
Bila shaka kabla sijaweza kumpisha mwenzangu Kevin Mutai ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa, niweze kumuuliza swali moja tu Sheikh Bini ambaye yuko katika kaunti ya Uasin Gishu. Sheikh, tumeona kwanza swala la Ijumaa msikiti mara nyingi watu hufurika, lakini wakati huu wa vita dhidi ya COVID unaona hali imekuwa ni tofauti. Labda kauli yako ni yapi kuhusiana na swala hilo, wewe kama kiongozi wa kidini?
Nashukuru dada yangu, umeuliza swala mzuri. Ujue Waislamu Ijumaa ni wakati mmoja. Ikisha swaliwa Ijumaa ile ya kwanza huwa hakuna tena Ijumaa ya pili. Sasa na dada yangu, msikiti imefungwa zaidi ya miezi 3.5. Ukifanya ni Ijumaa ngapi waumini wamekosa, na idadi iliyowekwa ni 100, na mambo mengine yote tumejitayarisha kukabiliana nayo. Sasa tuko hapa katika idadi, kwa kuwa tuna kiu kila mmoja apate swala ya Ijumaa, na tunakuja katika line kuhesabu watu 100. Kimimi ninaona korona itawashika watu wale walioko kwa mlango wakipigania kuingia, ili wawe ni watu wale watakayewahi kutekeleza hiyo swala ya watu 100. Sasa hili ndio linakuwa ni tatizo. Tatizo lenyewe henda likaleta korona nje kabla ya kuingia ndani. Sasa tukasema kwa kuwa kulikuwa ugonjwa uko na tunakubali ugonjwa uko, na haya masharti yatakapowekwa yanaweza kuongeza ugonjwa, wangalifikiria hata kama kusongeza mbele kidogo, ili waone mikakati yao itakuwa namna gani. Sisi Waislamu Ijumaa itatuathiri sana. Ni jambo ambalo itakuwa ni ngumu mtu kukosa swala ya Ijumaa, na ili hali nafasi ni ya watu 100, na kila mmoja wetu atakuwa anapigania awe ni wa kwanza kupata hiyo nafasi ya kuingia ndani.
Bila shaka asante. Ni kauli yake Sheikh kutoka mji wa Eldoret. Moja tu anasema ni jambo la busara iwapo serikali itabadilisha kipengee cha watu 100 kuhudhuria kwenye misikiti, ijitahidi kuongeza idadi ya watu. Sidhani kama mwongozo huo ni mbadala na rafiki kwa Waislamu. Nadhani hii swali lingehusisha majumba yote ya ibada nchini. Ni kauli yake Isibania Finest kupitia mtandao wa Twitter. Sasa nampisha Kevin Mutai ambaye pia ako na mmoja wa viongozi wa kidini wa Kiislamu katika kaunti ya Mombasa.
Naam, kwa hakika Kaltun Jama, swala hili la kufunguliwa kwa maeneo ya ibada imesubiriwa kwa hamu na gamu katika maeneo tofauti humo nchini na hususan katika hapa kaunti ya Mombasa. Misikiti yamesalia mahame kwa takriban muda wa zaidi ya miezi mitatu, huku serikali ikiweka mikakati kutokana na janga la COVID-19 ili kuweza kukabiliana na maambukizi zaidi ya virusi vya corona. Na sasa mtazamaji, wacha niungane naye Khalfan Kea ambaye ni mwanakamati wa msikiti wa Musa hapa Mombasa, aweze tu kutueleza ni mikakati ipi ambayo mmeweza kuweka iwapo kesho waumini wataweza kuingia hapa kwa swala ama sala ya Ijumaa. Fikia tafadhali.
Okay, kwa majina kama ulivyoeleza ni Khalfan Kea, mwanakamati na pia vile vile msimamizi wa kitengo cha dawa Masjidi Musa. Baada ya kufungwa msikiti kwa muda mrefu, tulipopata taarifa kwamba misikiti itafunguliwa kwa masharti, basi wale waumini wa msikiti Musa walikuwa na hamu sana msikiti kufunguliwa, lakini ikabidi kwamba kuna masharti ambayo lazima yafuatwe, na alhamdulillah ingawa ni kwa muda mchache, lakini tukaenda mbio tukajaribu kufuata masharti. Miongoni mwayo ni kwamba kila muumini ambaye atakuwa anakuja msikitini ajaribu kutawadha akiwa yuko nyumbani. Pili ni kwamba yoyote muumini ambaye atakuwa anakuja msikitini kwa ajili ya swala awe atakuwa amevaa barakoa. Na tatu, atakapokuja awe amebeba kitu chake cha kuswalia ama mswala, kwa sababu katika masharti ambayo yalikuwa yamewekwa ni kwamba aidha carpet za misikiti ama mazulia yatolewe, alafu watu waswali hivyo, au iwapo yatabakia vile vile, basi kila mtu aje na kitu cha kusujudia, na ndivyo tunavyofanya katika hiyo. Na katika upande wa social distancing ni kama mnavyoona kwamba tukaweka vile vipimo ambavyo vinatakaniwa na serikali katika sheria, na vile vile kama masharti mengine ambayo kabla hujaingia ni kwamba lazima watu waoshwe mikono na sabuni, na jambo hili tuko nalo kuanzia COVID-19 ilivyoanza. Nafikiri itakuwa pengine ni msikiti pekee, maanake sijaona mengine ambao umefanya jambo kama hilo.
Kwa hivyo hapo awali msikiti huu wa Musa ulikuwa na waleta ama ulikuwa na waumini kama idadi yao walikuwa wangapi, na hivi sasa kuanzia kesho katika sala ya Ijumaa pengine mnawatarajia watu wangapi ama ni kiwango kipi cha watu ambao mtawaruhusu kuingia hapa msikitini kwa sala?
Kawaida siku ya Ijumaa huwa hapa msikitini ndani penyewe kunaingia idadi ya watu 1200 hapo, lakini na kuna wengine ambao wanaswali nje ambayo inapelekea pengine takriban 1500 hata 1600. Lakini kulingana na zile sheria na mikakati iliyowekwa, hicho kiwango hakitofika kwa sababu ile idadi ambayo ilikuwa imewekwa na serikali tutajaribu kuifuatizia, japo kwamba hatuwezi kufuata ile masharti ama kuzuia moja kwa moja, kama vile kuna mambo, baadhi ya mambo ambayo serikali yenyewe unajaribu kuzuia, lakini pia unafikia point inabidi wanatumia force. Sisi hatuwezi kutumia force, kwa hivyo hatuwezi kusema masharti tutafuata vile vile yanavyotakaniwa, la, huenda pengine tukaponyokwa na moja ama la pili, lakini kile kiwango ambacho tutakachokuwa tumekiona wakati watu watakuwa wamesimama na wametoshea, basi milango tutaifunga. Sasa tutakuwa wale ambao wako ndani ndio watakaopata hizo swala.
Asante sana. Ana mtazamaji, hapa ninaye pia Abu Katada ambaye amekuwa katika mstari wa mbele katika kuhamasisha umma kuhusu janga hili la COVID-19, na kwa hakika Sheikh, asante sana, shukran kwa kuitikia mwito wetu. Hebu tueleze, kumekuwa na mtafaruku kuhusiana na idadi ya watu watakaoruhusiwa kuingia msikitini, na kama kiongozi wa dini ya Kiislamu, je, ni mikakati ipi mweza kuhakikisha kwamba mmewahamasisha ama mmehamasisha umma vilivyo kutokana na masharti haya ambayo yamewekwa na serikali?
Mwanzo tunaregesha shukurani za dhati kwa juhudi ambayo kwamba tunaiona serikali ikipambana nayo kutokana na ile janga zima la COVID-19. Na tumefurahia sana kwa serikali pia kuturuhusu tuwe ni wenye kufungua majumba ya ibada. Japo kuna masharti ambayo kwamba yamewekwa, ni sawa kabisa masharti kama hayo ambayo kwamba yamewekwa kwa minajili ya kuweza kudhibiti na kucontrol janga hili la COVID-19. Ila upande wa pili wa shilingi pia ombi letu kwa serikali, kuna idadi maalum ambayo kwamba serikali ilikuwa imetoa waumini ambao kwamba wanaruhusiwa tu kuingia katika majumba ya ibada.
Nasaha yetu, ombi letu kwa serikali, majumba ya ibada yametofautiana, majumba ya ibada yametofautiana. Wawache jambo kama hili liwe ni kulingana na ukubwa wa msikiti. Kwa mfano, kuna Jamia Mosque Nairobi, idadi ambayo kwamba inabeba si kama msikiti mwingine. Kwa hivyo hili mwanzo wangeliwacha kulingana na ukubwa wa nyumba ya ibada. Ama jambo la watu wazima, ombi letu kwa serikali, kuna watu wazima ambao kwamba umri wao kweli ni watu wazima, lakini wana afya ambayo kwamba afya ile inawaruhusu bado kwenda mbio hata kushinda ambaye kwamba anaruhusiwa kwa age ambayo kwamba serikali imetoa labda umri wa miaka 25, lakini huu ni mtu mzima, unaweza pata ana afya zaidi kuliko yule wa miaka 25. Kwa hivyo jambo hili la umri pia ombi letu kwa serikali, maadamu tuna mikakati ya kupima joto wakati wanaingia mlangoni, itatuwezesha na kutusaidia kujua mtu yuko hali gani. Ama akiwa ni mtu mzima na ni mgonjwa, hapo inafahamika mtu kama huyo kulingana na mwili wake na hali yake ya ugonjwa, basi awe ni mwenye kuzuiliwa.
Je, pia kuna mafunzo muhimu kama vile madrasa. Je, pengine kuna mipangilio ambayo pia mmeweka kama viongozi wa Kiislamu ili kuweza kuhakikisha kwamba waliokuwa wanafaidika na mafunzo kama hayo wameweza kurejelea msikitini?
Ombi letu kwa watoto wa madrasa, serikali imefunga shule hadi mwaka ujao. Hiki kipindi ama huu muhula utakuwa ni mrefu sana kwa hawa watoto, hawako shuleni, hawako madrasa. Tungeomba serikali ijaribu kuangalia hili jambo la watoto wasiwe ni wenye kukosa kote kote, kwa sababu wanahitajia pia maadili. Muhimu ni tujaribu kudhibiti hawa watoto pia waweze kuja katika madaris, na tuwe ni wenye kuchunga masharti ambayo kwamba tumewekewa na kitengo cha afya, kama vile kuosha mikono, kama vile kupima joto, kama vile kutumia mask, lakini wasiwe ni wenye kukosa kuketi zaidi ya miezi 6 idle. Hii gap ni kubwa sana kwa watoto wa nchi yetu ya Kenya.
Na shukran kabisa. Na la mwisho kabisa kabla sijakuruhusu uende ni kwamba kumekuwa na hali ya sitofahamu kuhusu mwelekeo wa kufuata yale masharti. Baadhi ya viongozi wa kidini wanasema kwamba kuna baadhi ya watu ama viongozi ambao wamekuja na mikakati yao. Je, pengine mwelekeo ni upi kuanzia leo ama kuanzia sasa, hususan wakati huu ambao misikiti imefunguliwa?
Nasaha yangu hasa kwa Waislamu, tusione labda wale ambao kwamba wameamua kufungua misikiti kwa kufata masharti, labda ni watu ambao kwamba hawana msimamo, wamekosa msimamo, ambaye kwamba mpaka leo bado anajipiga kifua, hatufungui hatufungui, labda huyu ndo mchaji Mungu zaidi. La, hili jambo tulitizameni kwa mtizamo wa kisheria. Hili jambo ni janga la kiulimwengu. Je, dini yetu inatuelezaje? Dini yetu inatueleza tuchukue tahadhari, khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Tuanze kutizama hili jambo kwa mtizamo wa kitahadhari, na si jambo la kuwa ni kwa nchi yetu tu Kenya, la, ni kote ulimwenguni. Kwa hivyo tujaribu kushirikiana na serikali pale penye tutaweza, na penye hatuwezi tueleze kuwa hapa patakuwa pana uzito, lakini tusiwe ni wazito, na tunataka majumba Mwenyezi Mungu yawe ni yenye kufunguliwa. Mwezi wa Ramadhan umepita bila kuswali tarawehe kwa jamaa katika majumba Mwenyezi Mungu, wala kusikiza hutuba za misikitini. Kwa hivyo tumwogope ni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wetu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi illa kadri ya uwezo wake. Na haya ni masharti ambayo kwamba yametolewa na serikali, na wala Mwenyezi Mungu hatotuadhibu kwa jambo ambalo kwamba hatukuwa na uwezo nalo.
Asante sana, shukran sana mtazamaji. Hao tu ndio baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu katika msikiti huu wa Musa ambao tumeweza kusema nao tu si kwa mapana na bali pia waweza kutueleza kwamba wako tayari kushirikiana na serikali katika kutimiza yale masharti ambayo yamewekwa ili kukabiliana na kuenea ama maambukizi dhidi ya virusi vya COVID-19. Basi mtazamaji, hapo kesho ndio mbivu na mbichi, kwani tunatarajia kwamba misikiti tofauti katika kaunti hii ya Mombasa na eneo zima la ukanda wa pwani na vilevile katika kote nchini, basi waumini wataweza kumiminika misikitini na hata maeneo tofauti ya ibada ili kuweza kusali na hata kufanya maombi. Na mtazamaji, kwa hakika tuko hapa tukisalia hapa na tutakupasha zaidi kuhusu swala hilo kwa kina zaidi pindi tu tutakapopata habari zaidi, lakini kwa sasa mtazamaji, ni hayo tu.
Asante sana. Huyu ni mwenzangu Kevin Mutaya na tukujie moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa sasa katika Masjid Musa ambaye ni iko katika eneo la Majengo. Ulianza ibada hizo sawa na misikiti moja katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Tutakuwa tunarejea na mengi zaidi tu mtazamaji, muda tu usio mrefu unaweza kumsikia Sheikh huyu ambaye Kevin alikuwa anazungumza naye. Ni mambo ambaye Salim tutakuwa tunaiangazia hapo awali kuhusiana na suala la kuchukua tahadhari. Kwa wengine wanajipiga kifua na wengine wanasema misikiti si ya fulani fulani, basi ni baada ya siku ni kuwa lazima watu wachukue tahadhari. Tutakuwa tunarejea na muda mengi, muda tu sio mrefu mtazamaji.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys.
No one can stop me when I taste the feeling. Nothing could ever bring
Coca-Cola, taste the simple joys.
Blue Band Margarine. New look, same great taste.
Oh my, oh my, oh my days. Life is wonderful. Life is wonderful. Life is wonderful. Life is wonderful. Never understood. Life can be this good.
You save by not having to use multiple products. And you only rinse once. For a laundry soap that can help save you time, water, and money, try Whitewash Extra. Brand Power, helping you buy better.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys.
No one can stop me when I taste the feeling. Nothing could ever bring
Coca-Cola, taste the simple joys.
Along Came Love.
There has been a tragedy, sweetheart.
What happened?
You repay me by taking the love of my life away from me? There's no point in being a good man in this life.
They are good people. They really didn't deserve this.
You don't exist! You don't exist!
However hard you try to deny it, I know it was you.
Along Came Love.
Along Came Love, in association with Blue Band Peanut Butter.
Finding the truth in these uncertain times has become certain. Possibilities for business even more convenient with the Nation e-paper. To enjoy this and more, simply dial *550*1# for Daily Nation and *550*5# for Business Daily on your mobile phone and get 50% discount on the e-paper. Yes, for just 20 shillings each, the truth will find you and more possibilities right where you are. Dial *550*1# for Daily Nation and *550*5# for Business Daily today. Terms and conditions apply.
When at independence the boundaries of Nairobi were redrawn to include Dagoretti, she chose to continue her political career by vying for a seat in the Nairobi City Council in the 1963 Nairobi civic elections. She easily won, no doubt because of her name.
Enjoy the naturally appealing taste of our unique fruit blend. Represent who you naturally are with Juice Juice Drink. Naturally ours with no added preservatives. A quality product from Bidco Africa.
Karibu sana mtazamaji katika awamu ya pili ya NTV Sasa. Kumbuka tunazungumzia swala zima la ufunguzi wa misikiti tofauti humu nchini baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza Julai 6 kuwa maeneo ya ibada yatafunguliwa. Said, kuna ili madai kuwa tumeweza kusikia pale mitaani kuwa kutakuwa na maafisa wa polisi ambao watakuwa wanatembea katika misikiti tofauti kuangalia iwapo watu wanafuata zile masharti zilizowekwa na serikali. Labda tu utufafanulie wewe kama msimamizi na mmoja wa watu ambao uko kamati iliyobuniwa kuhakikisha kwamba masharti haya yamefuatwa katika misikiti,
Khaltum, asante kwa swali hilo. Tulisikia mmoja wa mashekhe akisema mambo ya polisi na nini. Kulingana na guidelines zile zimetolewa na Interfaith Council, kutakuwa na komiti kama nne kuangalia swala hili. Komiti ya kwanza ni ile ya National Interfaith Council. Komiti ya pili ni County Interfaith Council. Komiti ya tatu ni Sub County Interfaith Council, na komiti ya nne, kila msikiti lazima uwe na Interfaith COVID Committee ya kila msikiti. Now hizi komiti kazi yake ni nini? Kazi yake ni ku-ensure compliance. Sasa kama hii ya county ambayo itakuwa ni muhimu sana, kila county kutakuwa na Interfaith County Committee ku-ensure compliance, ku-ensure kwamba
zile sheria zimefuatwa
zile sheria zimefuatwa na haitakiwi kwamba polisi au idara ya yoyote ingine iingilie misikiti ama iingilie kanisa ama iingilie sehemu yote ya ibada. Sisi wenyewe komiti zitatengenezwa na sisi wenyewe tutaji self-regulate. Kama kuna tatizo kwa msikiti fulani, watu waende pale waongee na wao, wajaribu kuimprove ile situation, kwa sababu ni kweli misikiti mingine itakuwa haina uwezo, haina capacity. Na issue si polisi, polisi hatasaidia. Issue ni kwamba tuangalie tutawezaje kuongeza capacity ya msikiti ili iweze kufuata hizi protocols. Na protocols sio punitive, sio za kupunish mtu yoyote, ni za kusaidiana ili mambo ya dini na mambo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu yaendelee bila kuongeza mpurukuko wa virusi wa corona.
vya corona. Bila shaka ni baadhi tu ya kauli ambazo tutakuwa tunasikia mtazamaji, na natumai umeweza kujifunza mawili matatu kuhusiana na suala hilo la maafisa wa polisi kutembea katika baadhi ya maeneo ya ibada humu nchini.
Hiyo tu ndio.
Sasa tunaenda moja kwa moja tuungane na mwenzetu Bill Otieno kutoka mji wa Voi katika kaunti ya Taita Taveta, tueleze yanayojiri kutoka kaunti hiyo. Bill?
Nam, shukran kabisa studio. Niko katika msikiti hapa katika eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, na bila kupoteza mengi ni kwamba tunataka tufuatilie yale mikakati ambayo misikiti hizi ambazo zimeweza kuweka chini ili kuweza kuhakikisha wameweza kufuatilia ile wito ambao ulikuwa umetolewa na Wizara ya Afya hapa nchini, na kwamba ni sasa niko katika msikiti huu, na kama mpiga picha wangu Chris anaweza onyesha ni kwamba msikiti huu sasa unaendelea, kuna shughuli za ujenzi ama matayarisho yanaendelea hapa, na kama unavyoona ni kuwa wameweza hata kuwekelea nafasi ambayo itakuwa ikiongoza waumini wakati watakuwa na swali waweze kuweka mita 1.5. Lakini bila kupoteza masaa mengi, nitataka nizungumze na yule ambaye ni muumini katika msikiti hii na pia anasimamia matayarisho hii. Labda kwa majina unaitwa nani na utuelezee hii mikakati ambayo imeweza kuwekwa na serikali kuu ambayo wameweza kusema, wametoa wito nyinyi kama watu wa msikiti muweze kufuatilia, mmejitayarisha namna gani?
Kwa majina ni Abubakar Bafagi kutoka Voi, na huu ni msikiti wa Voi Town. Tumejitayarisha na tunaendelea kujitayarisha na haswa maagizo yetu tunayafuatilia kabisa.
Na inshallah by kesho ama by Saturday watakuja waumini wengine ambao wameungana kwa komiti
Labda ningependa uweze kuvaa hiyo maski vizuri tafadhali.
ili waje waangalie kama tumemaliza kila kitu ndio tuweze kufungua huo msikiti. Yes.
Labda naweza kuona kuna shughuli ambayo inaendelea hapa nyuma.
Yeah, hata hivi sasa ndio hizi shughuli zinaendelea. Hata tumeweka hizi lining za misikiti hapa na tutaweka alama ya kila mtu pahali atakaposimama.
Labda nikiuliza swali ya mwisho ni kwamba kuna labda watu imesemekana kuwa at least kila msikiti inafaa iwe katika kamiti ya COVID-19 katika counties, sub counties, na hapa labda msikiti wenyu umeweza kuzingatia hiyo?
Oh yes, na tumeweka kamiti, hata jana walikuwa wamekaa kabisa, ili tunaanza by tomorrow tutaanza kuita waumini wote, tuanze kuwaelekeza vipi kuswali, vipi kuja, vipi kuweka viatu vao, vipi kuosha mikono kabla hujaingia, vipi kupima kwa temperature yako, na haswa miaka ikiwa ni zaidi ya miaka 58 tunakuambia toka nje. Miaka chini ya 13 tutaweka pia mtu ambaye anasimamia kazi hiyo, na Mungu akipenda by Jumamosi tutakuwa tumetekeleza yote.
Naam, shukran kabisa. Naam, shukran kabisa. Huyo tu ni mmoja wapo wa waumini katika msikiti huu hapa Voi, na labda pia anasimamia labda mikakati ama matayarisho ya kuweza kurudi hapa. Na ni hayo tu ambayo niko nayo kwa sasa, na ningependa niweze kurudisha usukani kwako katika studio zetu hapo Nairobi.
Baada ya Bill Otieno, tumpishe mwenzangu Mwasame aweze kutueleza yanayojiri katika maeneo aliyoko kwa sasa.
Bila shaka Kaltum, tunakujia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya 37, kaunti ya Kakamega. Hapa ambapo tulipo ni katika shule ya Kakamega Primary ambapo kuna mkutano unaendelea baina ya wahubiri pamoja na wa viongozi kutoka katika misikiti mbalimbali. Na hapa hivi tutaweza kuungana na mwenyekiti wa baraza la maimamu pamoja na wahubiri Sheikh Abdallah ambaye amekuwa akishirikisha mkutano huu. Amekuwa pale ndani katika mkutano huu kujaribu kuweka mikakati ya jinsi ya kufungua misikiti, na moja kwa moja tutaweza kuzungumza Sheikh Abdallah. Sheikh, labda kwa ufupi tu mkutano wa leo ni wa nini na unalenga kufanya nini?
Kwa hakika vile ulivyosema, asante sana kwa kuweza kuwa na mimi. Kwa majina mlivyosikia ni Sheikh Abdallah Teka, nilikuwa kiongozi wa maimamu katika nchini Kenya na mahubiri. Leo tuko hapa watu kutoka madhehebu mbalimbali. Tumekutana hapa kwa lengo la kuweza kujadili na kufikiria namna ya kuweza kufungua makanisa na msikiti na majumba za ibada. Maanake tunavyojua kwamba kumekuweko na changamoto. Tulipewa masharti ambayo yalizungumziwa na ile tume ambayo iliundwa na ofisi ya Rais. Kwa upande mwingine, ile masharti imekuja kuleta changamoto. Kuna ile masharti ambayo wanasema kwamba maeneo ya ibada yakifunguliwa, watakaohudhuria ibada wasiwe zaidi ya watu 100. Kuna masharti ambayo inasema kwamba saa liwe ni moja. Kuna ile ambayo wanasema watu ambao wana umri zaidi ya miaka 54, 58 wasihudhurie ibada. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto kwetu sisi. Sasa hapa tumekutana ili kuweza kujadiliana, na hawa wametumwa na hiyo tume ambayo iliundwa. Sasa wamekuja hapa kuweza kusikiza maoni ya viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali ili warudishe kule, wapeleke zile changamoto ambazo tunaziona itakuwa ni ugumu kwa sisi kuweza kutekeleza. Sasa kuna msikiti ambayo kwa upande mwingine ambayo inakubali kufungua na kuendelea nayo masharti, lakini kuna msikiti mwingine ambao unaona kwamba hii inakuwa ni shida na inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo wanaona kwamba hii masharti ikiwezekana ipate ilegezo kidogo, ndio shughuli ziweze kuendelea kwa njia nzuri.
Labda kwa njia ipi zitaweza kuathiri nyinyi kivipi? Sababu ukisema tu kuna changamoto, ni changamoto aina gani?
Changamoto kama kusema watu wakija msikitini wao namba 100. Kwa sisi changamoto. Maana yake sasa mtu amekuja kwa msikiti, mtu anataka kufanya ibada, huwezi kumfukuza, ni makosa, Ni makosa hata mbele ya Mungu. Sasa ile kuweza kuchukua ile receipt na kusema kwamba unachukua register ni jambo gumu sana. Huwezi kufanya kutekeleza hilo jambo. Changamoto nyingine, mtu ambaye mnasema umri wa miaka 58 na kuendelea wasikuja msikitini. Mtu anataka kufanya ibada yake, amekuja na miaka hiyo. Sasa ukimzuia kuingia msikiti itakuwa pia ni makosa. Kwa hivyo ni changamoto kwetu sisi ambayo tunao ni ngumu sana kuweza kuitekeleza.
Kwa ufupi, maoni yako kwa serikali ni yapi?
Kwa ufupi, maoni yangu kwa serikali ilikuwa ni kwamba Ikiwezekana kwamba hii masharti iweze kuondolewa, ikiwezekana kwa tuna sharti wa mtu avae barakoa, aoshe mikono, aende maeneo ambayo afanye ibada yake.
Oh, sawa, bila shaka shukran sana, asante sana Sheikh Abdallah. Huyo ni mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri nchini, yupo katika mkutano hapa. Tutaweza kupasha yale kitakayokuwa kijiri pale, lakini anasema kwamba lile jopo lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta liko hapa na wanajaribu kupendekeza yale ambayo wanaona yataweza kusaidia katika ufunguzi wa misikiti na maabadi mengine. Kutoka hapa Kakamega, mimi ni Zakis Mwasame na sasa nakurejesha kwako Kaltum studioni.
Asante sana Zakius Mwasame kutoka Kakamega. Tunarudi tena katika kaunti ya Uasin Gishu, hasa mji wa Eldoret. Na swali kwa Sheikh Bini, labda baadhi ya Waislamu mara nyingi Sheikh wanahofia marake, kumbuka tukiwa na udhu tunahakikisha kwamba hatujamsalimia kama watu wa kike, hatujawasalimia, hujamsalimu mwanaume au kufanya mambo mengine ashakumsi matusi. Labda Sheikh Bini aweze kuniambia baadhi ya Waislamu wanahofia kutangua udhu wanapoenda misikitini kwa sababu tofauti. Labda je, watu watashughulikiwa dharura kushika inapotokea wakiwa kwenye swala? Sheikh Bini.
Dada yangu, hilo swali liko mzuri, ijapokuwa kuanzia mbele Waislamu hawaruhusiwi kumgusa mwanamke ambaye kwamba si maharimu yake. Lakini pamoja na hayo, katika yale masharti ambayo yamewekwa katika Wizara ya Afya hakuna kusalamiana. Suala lako ni zuri kwa hivi, kwa sababu ujue ndugu yangu hapo studio Sheikh Salim amezungumzia msikiti wao na wafanyikazi zaidi ya 120, lakini kuna misikiti mingine ina ni imamu ndio muadhini ndio msafishaji. Sasa utakapokuja kuweka masharti ambayo huwa hayalingani na uwezo wa ule msikiti, huwa ni kazi ngumu. Ndio hilo swala lako ya kwa kuwa kuna mapendekezo watu watawadhe nyumbani. Wakitawadha nyumbani, kwa bahati mbaya udhu umeharibika, si kwa kugusana na mwanamke, lakini kwa njia nyingine, ima kutoa upepo ama kwenda kujisaidia. Na ile hali pendekezo naambia mtu atawaze nyumbani, na mtu akitoka saa 2 ya asubuhi kuingia mjini, mahala anakotoka ni kama shilingi 100 kuja kutafuta kibarua chake, na ashatawadha kule nyumbani. Sasa anapofika pale mjini amebanwa, ule udhu wake umetanguka, atafanya nini? Ndio pale mwanzo nikakwambia ya kwa kuwa haya mambo wakati walipokuwa wakiangalia, nafikiri waangalia kwa undani kidogo. Misikiti haifanani. Msikiti ambao kwamba unaweza kubeba watu 5,000 mathalan hailingani na msikiti ambao kwamba unabeba watu 50. Hili tatizo la kutanguka udhu, dada yangu umeuliza swala zuri sana, ndio lilikuwa linakera zaidi watu kuweka, japokuwa masharti yenyewe hayako katika interface, lakini kuna mapendekezo baadhi ya zikundi ambazo walikuwa wamependekeza mtu atawadha. Hata tumesikia Masjid Musa wanasema watu watawadhe nyumbani. Sasa watawadhe nyumbani, na ukifika town ushaharibikiwa na udhu, utoe shilingi 10 ya kwenda kujisaidia choo cha municipality, na shilingi mara utoe shilingi 10 tena siku moja utumie shilingi 100 ya kushika udhu ya swala zako mbili ya dhuhuri na asri. Hili litakuwa zito. Ndio maana tukazungumza kwanza, hakuna tofauti baina ya Waislamu. Nataka hili tuliweke wazi, liliyoko ni maoni, na maoni ingelikuwa ni uzuri jopo hili nataka nilirudie, ingelikuwa uzuri jopo hili ingelishirikisha maoni ya watu wote, pasi na kuangalia maoni ya ile mirengo wachani. Waislamu ni dini moja, hakuna mambo ya mirengo. Nafikiri hili tatizo halingelikuwa na shida. Ndio ukaona jopo limepenga masharti yake na kuna masharti mengine yanatolewa kwa wengine. Kwa hivyo dada yangu, hilo swala lako la kugusa mwanamke ili itatanguka udhu, siku hizi hata mwanamume huruhusiwi kumsalamia.
Shukran sana. Ni kauli yake Sheikh Bini, anasema ni sheria ya Kiislamu baada ya siku kuhusiana na kugusana na mwanaume au mwanamke iwapo kama hamjafunga ndoa, kitu kama hicho. Salim, labda kuna tumeona unawaambiaje wale ambao labda wafuate maagizo kuvaa barakoa Au maski na kunawa mikono na mengine achue Mola, kutokana na kuwa linalomfika mtu halimfiki ile ama liwe ni amejaliwa ama
Alimfiki ile limekadiriwa. Unajua kuna kuchukua tahadhari. Unaambiwa funga ngambia wako alafu mtegemee Mwenyezi Mungu. Huwezi kwenda Uhuru Highway ukalala katikati ya Uhuru Highway alafu ukasema Mungu ndio ataniamulia.
wenyewe wanasema achukua tahadhari kabla hatari.
Lazima utagongwa. Chukua tahadhari alafu mtegemee Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu akusaidie katika safari yako. Katika swala hili la nataka kuchangia kidogo katika swala hili la mambo ya udhu na sehemu za kuchukua udhu na sehemu za kwenda chooni katika misikiti.
Udhu
Hakika nilivyosoma hizi guidelines hazijaweka wazi kwa wazi kwamba zile sehemu zifungwe. Hizi ni guidelines ambazo niko nazo hapa, hazijasema hivyo. Lakini pendekezo hili ni madaktari wenyewe wanasema kwamba katika sehemu ya kwenda kuchukua udhu, mtu atatoa kamasi, mtu atasukutua na chembe chembe ya hii virus aende ikabakia pale na ni vigumu sana kutoa.
huenda likabakia pale.
Sasa tufanye nini?
Labda nikukatize Salim, pia ningependa pia ukiangazia swala hilo, kuna hilo swala la kila mtu aweze kubeba mswala wake au katika lugha ya Kimombo kubeba ile prayer mat.
Nafikiri sahihi. Ndio prayer mat.
Labda pia ungeangazia swala hilo, umuhimu, mbona watu wanaambiwa waweze kubeba miswala ndiposa waweze kufika misikitini.
Umuhimu ni kwamba kupunguza kupunguza infection ya ile virus. Almuhimu, tuliambiwa na madaktari kwamba carpet, misikiti mingi na carpet.
Yeah.
Na katika carpet ile chembe-chembe ya ile virus inakaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo wakapendekeza kwamba toeni hizi carpet, lakini kwenye sakafu chembe-chembe haikai kwa muda mrefu na ni rahisi kuosha sakafu. Unatia jik kwenye maji, unaosha mara moja, kwa hivyo inakuwa ni rahisi katika mambo ya usafi.
Unasafisha,
Sasa tukasema ikiwa hivyo itakuwa rahisi pia kuambia ni vizuri tuambie watu kwamba njoo na mswala wako, prayer mat yako, ili kama kuna tatizo lolote wewe manake swala ni kwamba lazima utasujudu, na ukisujudu kama utakohoa ama utatoa chefya pale, chembe chembe zako zitakuwa kwenye mswala wako, na wewe mwenyewe utaweza kujisaidia, utabeba, utaosha, utarudi nayo nyumbani.
utaibeba urudi nayo nyumbani.
Kwa hivyo nafikiri hizi pendekezo zote ni za kuangalia tu tutafanya nini ili tupunguze infection, rate ya infection. Angalia katika mambo ya misahafu, imependekezwa kwamba sasa watu waende na misahafu yao au wasome katika Qur'ani, wasome kwenye simu yao.
Simu zao.
Chukua simu yako, angalia Qur'ani yako, soma pale. Au angalia Qur'ani yako ndogo ile uko nayo nyumbani, ama nunua Qur'ani yako ndogo, njoo nayo utasoma pale, itakuwa rahisi. Kwa hivyo nafikiri in summary ama kwa mukhtasari ni kwamba hizi pendekezo zote zina matatizo. Hakuna pendekezo yoyote ambayo ni rahisi. Lakini kwa sababu tuko katika ugonjwa huu na tatizo hili la ugonjwa, itakuwa lazima tujibane kidogo mpaka hali ambayo itakuwa nzuri zaidi. Naam.
Bila shaka kwa sababu ya muda naona nimebakisha dakika kama 5 hivi. Sheikh Bini, labda swali langu la mwisho kwako katika mji wa Eldoret. Kuna baadhi ya Waislamu ambao wana mapuuza ndani yao ama wanapuuza yale masharti. Iwapo leo msikiti zitafunguliwa hata katika mji wa Eldoret, labda kwa mukhtasari tu, labda kauli yako kwa Waislamu ambao wanaichukulia kwa mzaa ugonjwa huu. Kuna baadhi wanasema sijamuona, wajue ile tabia ya Wakenya kuwa sijamuona mtu ana hivi virusi. Labda kauli yako Sheikh Bini kwa baadhi ya Waislamu ambao wana mapuuza ndani yao.
Wengine wanasema
Kwa hakika mimi ningeliwanasihi Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, ugonjwa uko, ni lazima tuwe na hadhari, tutukue hadhari kadiri ambayo kwamba tutakayoiweza, ili Mwenyezi Mungu atusaidie huu ugonjwa upate kuisha na turudi tufanye mashughuli zetu kama kawaida. Na kubwa zaidi, Ambalo naona watu wengi huwa hawalizungumzi baada ya hadhari yote haya, lakini tukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu majumbani kwetu, kazini kwetu, pamoja na watoto wetu, mahala popote tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondoshea janga hili, kwa sababu jitihada khudhu khidrakum, tukitukua hadhari namna tutakavyotukua, na huku tumemsahau Mwenyezi Mungu. Tunasema tutukue hadhari huku tunamwasi Mwenyezi Mungu, tumtukua tahadhari hatuleti toba. Kwa hivyo ningelipendelea mimi katika mambo yote ambayo kwamba waumini Kenya na Uasin Gishu na dunia nzima, turudini kwa Mungu na tumlilieni Mungu na tuwe na hadhari. Ugonjwa uko na ugonjwa huu hakuna mtu ambaye kwamba ananiambia yeye atakuwa na uwezo wa kumaliza isipokuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia dadangu, ikiwa madola makubwa Amerika na nchi nyingine zimeweza kushindwa, itakuwa ni sisi. Kwa hivyo wasia wangu, kwanza ugonjwa uko na kila mtu awe na hadhari, lakini tukithirishe kumwogopa Mwenyezi Mungu, tutoeni sadaka kwa wingi, tuleteni maombi kwa wingi, ili Mwenyezi Mungu atusaidie kuondosha gonjwa hili.
Shukran sana. Huyo alikuwa ni Sheikh Abubakar Bini kutoka mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Ni hayo tu. Asante sana Bwana Said Abdallah, msimamizi mmoja wa wasimamizi katika msikiti wa Jamia. Ni yote tu tumeangazia swala zima la ufunguzi wa msikiti, changamoto ambazo zinakuja nazo. Mweza kumsikia, sisi ni baadhi ya watu ambao tunaswali Jamia kwa sababu iko karibu na afisi, lakini yote 9 10 umeweza kumsikia Sheikh anasema tuweze kuchukua tahadhari, ugonjwa upo, iwapo misikiti zitafunguliwa leo au baadhi ya misikiti hazitafunguliwa au maeneo ya kanisa au maeneo mengine ya ibada, tuweze kuchukua tahadhari baada ya siku. Mimi ni Kaltun Jama, asante kwa wote waliofanikisha kipindi hiki cha NTV Sasa. Sasa ni wakati wa taarifa za lugha za Kimombo.